Mtazamaji hujambo, natumai hali shwari. Kipindi cha Shujaa wa Wiki hewani, kipindi ambacho kinakuletea mabingwa mbalimbali wanaotumia nafasi walizonazo katika jamii, maarifa walionayo, hekima walionayo, rasilimali walizonazo kuweza kuchangia katika njia nzuri maisha ya watu wengine katika jamii. Na hii leo tumefunga safari na kuelekea magharibi ya nchi kule Homa Bay, lakini sio Homa Bay tu, kuna magatuzi mengine 9 ambayo mgeni wetu leo anashughulika na masuala mbalimbali, lakini zaidi masuala yanayohusu wajane kupitia kwa shirika ambalo linaitwa Hope Alive International. Watakuwa wanatueleza mawili matatu kuhusiana na shughuli ambazo wanazifanya, hasa zaidi kutoa uhamasisho na vilevile kutoa support kwa wajane katika kaunti hizo 10 ambazo wanahudumu.
Echoes of Mercy is to help widows' families. We help widows' families through supporting them, through relief, through house construction. But also, one of the things that we are doing now is taking children that are being recruited by these widows.
Awali umeweza kusikia sauti ya Moses Odhiambo. Moses Odhiambo ndiye mwenyekiti wa shirika hili la Hope Alive International. Na ilikuwa muhimu tu akiwa mwenyekiti atuanzishie kipindi hiki, lakini zaidi mgeni wetu ni Beatrice Musindai, wengi wanamjua kwa jina la Betty, kutoka bila shaka shirika hili la Hope Alive International, akiwa ndiye mwanzilishi wa shirika hili. Atakuwa anatueleza mawili matatu kuhusiana na shughuli wanazozifanya. Iwapo wewe unadhani kwamba wewe ni shujaa tosha ama unamjua mtu ambaye unaona kwamba anatosha kuwa shujaa wa wiki, basi usisite kuwasiliana nami kupitia barua pepe dsakali@standardmedia.co.ke na vilevile mitandao ya jamii Dalmas Sakali. Usisahau vilevile KTN News, bila shaka hapa ndipo nyumbani, sio? Karibu mtazamaji. Betty, labda tuanze na utangulizi mfupi, tueleze kidogo jina lako na shughuli ambazo unazifanya kwa ufupi.
Asante sana Bwana Dalmas. Majina yangu ni Beatrice Saida Msindai, lakini watu wananijua kama Betty. Mimi ni Secretary General wa Echoes of Mercy Mission na pia mimi ni mwanzilishi wa Hope Alive International. Hayo yote ni mashirika yasiyo ya kiserikali.
Kitaaluma unajihusisha na shughuli gani?
Mimi mwenyewe nimesomea masuala ya communication and public relations na pia bado najiendeleza na masomo ya peace and conflict management kwa sababu naona katika vikundi vyangu kuna a lot of conflicts, kwa hivyo nikaonelea ni bora niweze kusoma niwe na elimu kuhusu masuala hayo.
Tuzungumzie Hope Alive International. Tueleze mawili matatu kidogo, utangulizi kuhusiana na shirika hili.
Bwana Dalmas, Hope Alive International ni shirika la kidini ambalo sio la kiserikali na linajihusisha kwa mambo ya kusaidia watu kwa ujumla. Katika shirika letu huwa tunasema kwamba hatutaki kubagua wala kutenga mtu yoyote. Kwa hivyo nia yetu ni kuwafikia watu mahali wapo na upendo na mambo mbalimbali katika maisha yao bila kuwabagua kwa misingi ya kidini, kikabila wala ya kijinsia. Kwa wakati huu Hope Alive International tunajishughulisha sana na masuala ya wajane. Suala la wajane ni swala kubwa sana katika Hope Alive International. Masuala mengine kama ya watoto mayatima pia yamo ndani, masuala ya vijana, lakini lengo letu kuu sana ni kuwafikia wajane katika hii taifa letu la Kenya. Na kwa sasa tumeweza kuwafikia wajane wengi sana, tuko katika kaunti kama 10 na lengo letu kuu ni kufikia Kenya nzima.
Tueleze kidogo kuhusu hizi kaunti 10, ni mambo gani hasa ambayo mnayafanya katika hizi kaunti 10, Betty?
Mambo ya wajane ni suala ambalo liko la mambo mengi sana katika nchi yetu ya Kenya, na katika kaunti ya Homa Bay tumewafikia wajane wengi sana. Nikisema wengi namaanisha tumefikia wajane zaidi ya 30,000 kwa hizo kaunti 10 nazungumzia.
Tuko Homa Bay County, Kisii County, Nyamira County, tuko Kakamega, tuko Nandi, tuko Nakuru, tuko hapa Nairobi, tuko Kakamega na tunaendelea zaidi ili tuweze kufikia kaunti zote 47. Kwa hizi kaunti tunafikia wajane kwa sababu wajane ni wengi sana katika taifa letu, na tulionelea la kwamba wajane hawafikiwi vipasavyo. Hatusemi kuwa sisi tunafanya kuliko yale mashirika mengine, lakini kuna ile mianya ambayo inawachwa. Tulionelea kwamba tukiweza kuwafikia tunaweza jaza yale mapengo. Jambo la kwanza tulianzia Homa Bay County na mambo ya wajane tulianza mwaka wa 2010. Pale kuna masuala mengi ya wajane, wajane wanateswa, wajane wananyang'anywa mali zao, wajane wanaridhiwa kwa kilazima. Kwa hivyo tukaonelea kama shirika tunaweza ingilia kati ili tuweze kuwaelimisha kuhusu rights zao, tuweze kuwasaidia jinsi wanaweza kujisimamia kimaisha, jinsi wanaweza kuwaelimisha watoto wao, manake huwezi zungumzia mjane ukasahau yule mtoto yatima. Kwa hivyo katika hizi kaunti hatuwezi sema tumefikia kila mjane, lakini tumejaribu tuwezavyo na bado tunawasajili tukiwaweka katika makundi ili waweze kusaidika katika hali ya kusaidiwa na serikali. Jambo la kwanza tuliona kwamba wajane hawawezi pata misaada ya kiserikali ama pia ya kutoka kwa mashirika mengine ya kifedha. Kwa hivyo tunawakusanya katika makundi, tunawaelimisha, tunawasaidia ili waweze kujiregister na government, wapate vile vyeti ili waweze kufungua bank accounts. Wanapotaka msaada, wana kile cheti, wanaweza sema sisi ni kikundi ambacho kiko organized, tunataka msaada ili wajane wenzetu waweze kujikimu kimaisha.
Tuingie ndani kidogo, labda details zaidi, ni nini hasa mnajihusisha nacho? Kwa sababu umetueleza ndiyo, lakini kwa juu juu zaidi, labda kwa details zaidi, ni nini hasa mnajihusisha nacho?
Jambo la kwanza nilisema tunawasajili katika vikundi, tunawafikia ili tuweze kuzungumza nao, tujue ni hali gani wanapitia katika maisha yao. Watazungumza na sisi na tuweze kuona hawa wajane wanaweza kujisajili. Wakishajisajili wanafungua bank accounts. After kufungua bank accounts, tunapata kwamba hawa wajane wanapitia hali ya kunyang'anywa mali yao. Kwa hivyo tunawafunza jinsi ya kujua haki zao katika jamii. Wakishajua haki zao, tunataka wajue wako na haki ya kumiliki mali, wako na haki ya kuheshimiwa. Tunawaelimisha jinsi ya kutoka katika ule tamaduni ambazo zinasema mjane akishafiwa anafaa rudi kwao nyumbani, mjane akishafiwa inafaa mali yake ichukuliwe na relatives, ama mjane akishafiwa jamii inakaa pamoja na kuamua huyu ataridhiwa na huyu mzee. Kwa hivyo tunawafunza, tunawaelimisha jinsi ya mambo ya kufanya biashara, tunawaweka katika makundi waweze kuanza hizi merry go round na kusave pesa kidogo kidogo, na pia tunawasaidia kwa njia ya kuweza kutafuta fedha ili tuinue biashara yao kwa njia moja ama ingine.
Na Betty, unajua pia kuna wajane wa kiume bana, wale ambao labda wamefiwa wake zao na kadhalika. Wapo katika mpango wenu nyinyi kama Hope Alive, ama nyinyi mnasema ni wajane wa kike tu ama wanawake?
Tumeuliza hilo jambo sana, lakini mimi wacha niseme shirika letu linalenga wajane ambao ni wanawake. Kwa nini? Unaweza pata kwamba ukiwa katika mkutano ukiitisha hapa kuna wanaume wangapi ambao wamefiwa na mabibi wao, utaona labda wanaume kama 20, lakini utaona wanawake kama 4,000. Kwa nini? Mwanamke anapoaga, mwanaume ana haraka ya kwenda kuoa mke mwingine. Hapo sasa yeye si mjane tena, anawachia mama watoto ili afanye nini? Alinde. Anaacha hata watoto wake. Lakini mwanamke anapofiwa hautamtoa kwa boma yake. Mwanamke atakaa pale hata akiwa katika hali gani, anavumilia ili alinde watoto. Kwa hivyo swala la wajane wanaume kidogo
Kidogo. Inanikumbusha swali la, na hili swali wanawauliza wageni wangu wote, kichocheo chako ni gani? Ni kitu gani ambacho unaweza ukasema kwamba ndicho hasa kilikuchochea? Unajua baadhi ya wageni ambao wanakuwa nami katika jukwaa hili watakuambia nilipitia hili na ndio maana nikaona kwamba wacha nitumie nafasi hiyo kusaidia watu wengine.
Ni swala ambalo labda ulipitia ama uliona labda rafiki, mtu wa karibu akipitia, ama ni kitu gani hasa kilikuchochea kuweza kuamua kwamba mzigo wa wajane utaubeba mgongoni?
Okay, mimi mwenyewe watu wengi wamedhani kwamba mimi ni mjane kwa sababu ninashughulika na mambo ya wajane sana na ninapenda wajane. Sio kwa sababu mimi ni mmoja wao, lakini niliweza kuexperience wakati mama yangu alifiwa. Baba yetu alituacha tukiwa teenagers. Na wakati mama yangu alibaki kuwa mjane, alipitia hali ngumu ya kimaisha tangia siku ya kwanza hata kabla baba yangu mwenyewe hajazikwa. Kwa hivyo nikaona ile shida alipitia, utamaduni, kuna mambo aliambiwa afanye ambayo kulingana na sisi Wakristo jinsi tunavyojua maneno tuliona haifai, hayo ni mambo ya kitamaduni ambayo inaleta umaskini katika jamii. Kwa hivyo wakati niliona mamangu amepitia hiyo hali ngumu, tuliweza kusimama na yeye na tukasema hawezi pitia hayo magumu yote kwa sababu amefiwa. Sisi tuko wanawe, tutasimama na yeye. Kwa hivyo mimi nikauliza swali hili, kama mama yangu ako na watoto na anapitia hali hii, anateswa, anadhalilishwa, anasukumwa katika mambo ya kimila ambayo hajazoea. Je, ule mjane mwenye hana watoto anapitia hali gani? Toka hiyo siku Dalmas, niliamua mimi nitakuwa sauti ya wajane katika nchi hii na sitakaa nikiona mjane akinyanyaswa. Nitafikia wajane mahali popote walipo, niweze kuwaelimisha kuhusu haki zao, niweze kuwaelimisha nafasi yao katika jamii, na niweze kuwaelimisha jinsi wanavyoweza kulinda watoto wao na kuwaelimisha ili wawe na maisha bora hapo mbeleni.
Mbona hizi kaunti 10? Mbona sio Tana River ama mbona sio kaunti nyingine? Mbona sio Machakos kwa mfano? Hivi mbona hizi kaunti 10?
Okay, wanasema charity begins at home. Sasa mimi nilisema mimi ni Secretary General wa Echoes of Mercy Mission, na Echoes of Mercy tuko na mambo mengi tunayofanya katika Homa Bay County. Kwa hivyo mahali pale nilikuwepo nikakutana na wajane 20 na nikaweza kuzungumza nao, nikapata hali ngumu wanayopitia katika maisha yao. Kwanza jambo lile liliniguza sana ni mambo ya kuridhiwa kilazima. Nilikutana na mjane mmoja ambaye alikuwa na miaka 35, akaniambia ameridhiwa na mzee wa miaka 85 na amezaa naye watoto watatu. Kwa hivyo kumhoji, aliniambia hakufanya hivyo kwa kupenda, ni kwa sababu ya kimila. Aliambiwa asipofanya hivyo hawezi kaa pale na hawezi lea watoto wake, shamba lake litachukuliwa. Ikabidi akubali. Kwa hivyo tukaamua tuanze kikundi kidogo cha wajane 20, tukaweza kuwaelimisha, na nilipoona wameanza kuinuka kimaisha, nikaona inafaa tusonge tuende mpaka mashinani kwingine. Nikasonga nikafika Kisii County kwa sababu Kisii wanapakana na Homa Bay. Wakati tuko na annual conference ya widows na wakati tuko na mikutano ya kuwaelimisha, nilikuwa naona wamama kutoka Nyamira wanakuja, wamama kutoka Kisii wanakuja, na hivyo ndio tukaweza kuingia Nyamira na Kisii. Kutoka hapo nikafikiria Ikolomani, kuna wajane kule Ikolomani ambao wanapitia hali kama hii ya Homa Bay na Kisii, wale wa Migori. Nikasema wacha niwafikie pia hao wamama wenye wako Ikolomani. Ndio tukaenda tukaanza kukusanya wamama, na kila mara tukiwa na mikutano unapata kuna wamama wametoka sehemu mbalimbali. Sio kwamba ninakaa ninaamua leo nataka kwenda Nandi. Wanasikia, wanaona kwa mitandao, wananipigia simu kila mara, wanasema sisi tuko kaunti fulani, utakuja lini? Kwa hivyo hata saa hii tuko na mzigo mkubwa wa kufika kwa kaunti zote, manake wakiona kila mara wanapiga simu wanasema sisi tuko Marsabit, sisi tuko Nakuru, utakuja Mombasa siku gani? Kwa hivyo si kwamba huwa tunakaa tunasema leo tunaenda pande hii, ni wajane wanatufikia, wanataka tuweze kufika maeneo yao.
Aha. Betty, Hope Alive mlianza lini na how has the journey been? Safari imekuwaje?
Tulianza mwaka wa 2010 na safari siwezi sema imekuwa ni rahisi kwa sababu masuala ya wajane ina mahitaji mengi, na katika hiyo hali unapata kwamba tuko na shida ya mambo ya tradition, vile nilikuambia traditions. Hakuna kabila ambayo inataka uweze kufungua macho ya wajane ili waelimishe. Unapata kuna upinzani mwingi sana, haswa ukitaka kufundisha wajane kwamba mna haki ya kurithi mali. Utapata kwamba zile jamaa ambazo zinanyang'anya wajane mali yao, Hawataki, hata hawataki wanawake wao wakuje kuhudhuria hii mikutano. Another challenge tunapata ni fedha. Unapata kwamba wajane wanakuja wengi na mahitaji, kuanzia kwa nyumba kwenda kwa biashara, mali zao wanataka upeleke watu wenye wamenyang'anya mali yao kotini. Hizo zote ni fedha. Unapata kama shirika hatuna fedha yenye inaweza kukimu hayo mahitaji yote, lakini tunajaribu, tunasema Mungu ametusaidia. Swala la kuangalia nyuma na kusmile ama kulia ningesema kwamba hakika Mungu amekuwa mwaminifu. Tangu tuanze hii safari ya kufikia wajane, tumeona mambo mengi yametendeka katika familia. Jambo la kwanza, kuna wamama ambao walikuwa wamebakwa, walikuwa wamepigwa, walikuwa wamenyang'anywa. Lakini tunaweza sema, tunaweza angalia nyuma tuhesabu tuseme kuna wajane kama 100 tumeweza kuwajengea nyumba. Kuna wengine tumeweza kuweka paa kwa nyumba yao, sasa hawanyeshewi. Kuna wengine tumeweza hata kuwatafutia mahali plot, mahali wanaweza kaa wakishapitia hali ngumu.
Labda kuna majuto yoyote, kuna regrets wakati mwingine unasema ni mambo gani haya nilijitupa ndani yake? Labda kuna kisa umeambiwa mpaka ukasikia umechoka tu. Kuna wakati labda wewe hujuta.
Well, siwezi sema nina regret kwamba nilijitupa kwa mambo gani haya, kwa sababu kwangu mimi mambo ya kufikia wajane ni mwito. Ni mwito ambao Mungu aliweka ndani yangu, niko na hiyo passion. Kwa hivyo kila mara ninaposikia hadithi ya mjane nasikia nimeguzwa. Naweza sema mambo gani haya, kwa sababu sasa sina pesa ya kusaidia huyu mjane. Lakini siwezi sema kwamba mambo gani haya mimi niko na mambo yangu ya kuwafanya, hapana. Kwa mfano hata jana usiku kuna mjane ananipigia simu ananiambia tangu mimi niwe form 1 huyu mjane alifukuzwa kwa mali yake. Mpaka hapa nimefikia, huyu mama bado anatembea kwa masoko, ana rent nyumba kwa shopping center, hana makazi. Jambo kama lile likinijia, siwezi sema mambo gani haya nilijiingiza, bali ninasema nitatoa wapi pesa ambayo naweza kusaidia nayo huyu mama, nitawezaje kufikia serikali ili iweze kusaidia huyu mama kesi yake kotini aweze kupata haki yake. Kwa hivyo I never regret, I love what I'm doing because it's a passion and it's a calling.
Swali la ubishi kidogo, do you have enemies? Wale watu ambao wanasema sasa mbona Betty anaanza kuhamasisha hamasisha watu hapa, mbona anachanua chanua hawa wajane kuhusiana na haki zao na kadhalika. Unadhani kwamba labda una maadui kutokana na mambo hayo?
I have a lot of enemies. I must confess, nina maadui wengi sana. Kuanzia mahali nilianza kufanya huduma in Homa Bay County, kila wakati watu wananiona wanasema huyu mwanamke ndiye anachanua wajane, huyu mwanamke ndiye anafanya wajane wanakuwa na kiburi, huyu mwanamke ndiye anafanya wajane wajue mambo yaliyokuwa yamejificha, na huyu mwanamke ndiye anafanya wajane watake kuasi mila na desturi. Na hizi ni mila na desturi ambazo nilisema mwanzo zinaleta umaskini, zinagandamiza wajane, zinafanya watoto wa wajane wakose kuelimishwa. Kwa hivyo maadui ni wengi, lakini Mungu yuko.
Let's be honest here, Betty. Baadhi ya watu wanafanya wanayoyafanya kwa sababu wana malengo ya kisiasa, kwamba uchaguzi mkuu utafika na labda watasema bwana, nyinyi nimewasaidia sana, sasa mrudishe mkono. Hivi una ndoto zozote za kisiasa ambazo labda zinachangia kufanya mambo ambayo unayafanya?
Bwana Dalmas, I cannot say yes, I cannot say no, kwa sababu mradi tuliuanza kitambo sana, imekuwa karibu miaka, huu ni mwaka wa 14. Sijakuwa na ambition ya kisiasa. Lengo langu kuu ni kusaidia wajane na kuwafikia. Huko mbeleni sijui kama Mungu amesema, unajua Mungu akikupatia mwito huwezi kataa, lakini kwa sasa siwezi sema niko na ambition.
Una malengo gani? Ni watu wangapi ambao unaweza ukasema kufikia sasa umeweza kuimpact maisha yao, na labda una malengo ya kufikia watu wangapi?
Naweza sema wajane ambao nimeweza kuimpact wako zaidi ya 1,000. Na my aspiration, nataka hawa wajane waweze kuinuliwa katika maisha. Nataka wajane wajue haki zao. Jambo lenye linaniumiza sana ni wakati mjane analia kwamba ametolewa katika boma lake, amenyang'anywa shamba lake. Mimi nataka hawa wajane waweze kupata haki yao. Kama ni serikali, mashirika yasiyo ya kiserikali na dini iweze kuingilia hili suala kati, ili tusaidiane sisi wote pamoja, tuweze kupatia wajane haki yao, tusaidie wajane kuelimisha watoto wao, tuweze kutangamana na wajane, tusiwatenge.
Wajane wametengwa sana, wajane wamedhalilishwa, wajane wamenyang'anywa. Kwa hivyo mimi nataka wajane waheshimike, wajue haki zao.
Tuchukulie kuna watu na najua wapo wengi tu ambao wamekuwa wakitazama kipindi hiki, wamekusikia ukizungumza so passionately kuhusiana na wajane na wanahisi kwamba wanaweza wakakusupport. Unadhani ama unapendekeza njia gani ambazo watu wanaweza wakakusupport kwazo, na labda mnapatikanaje katika labda tuseme mitandao ya jamii na kadhalika?
Njia ya kwanza yenye nataka tuwe supported ni mashirika yote kushikana pamoja ili waweze kufikia wajane mahali wapo na waweze kuelimisha katika haki zao. Hilo ndio jambo la kwanza. Jambo la pili, kuna jambo sikuwa nimezungumzia hapo awali. Kuna hii pesa ya serikali ambayo wajane wanapata. Ningependa serikali iingilie kati ili ihakikishe wajane ambao wanafaa kupata hiyo pesa wapate.
Mtazamaji anaitwa Betty yule, Betty's Musindai, mkazi wa magharibi ya nchi, afanya shughuli nyingi tu kule Homa Bay na vilevile maeneo mengine, lakini zaidi kuweza kuwafaa wajane. Anasema kwamba uhamasisho ndo mambo yake, kutoa support ile ama msaada hapa na pale, uungwaji mkono ule ndo mambo yake, na anasema kwamba kuna haja kwa jamii kujitolea kuweza kutetea haki za wajane. Mtazamaji, lianzalo siku zote hutamatika. La ziada sina ila kusema shukran. Asante rafiki yangu Dan, mpiga picha upande ule wa pili. Asante Sande kwa uhariri safi, meza nzima ya uzalishaji na kuhakikisha kwamba kipindi hiki kinakujia kwa njia shwari. Kwa niaba ya wote hao na vilevile nimshukuru Betty, Hope Alive International kwa kujitolea na kuweza kuamua kwamba wanataka taarifa yao ama kisa chao kuweza kuangaziwa katika kipindi hiki. Nimshukuru vilevile rafiki yangu Bramwell Bwire, mwanahabari wetu kule maeneo ya Kisumu Kisumu kule, ambaye ndiye aliweza kuniunganisha basi kumpata mgeni wetu wa leo. La ziada sina ila kusema shukran. Mimi naitwa Dalmas Sakali. Gumzo liendelee katika mitandao mbalimbali ya jamii. Nipate Dalmas Sakali katika mitandao mbalimbali ya jamii, lakini zaidi KTN News. Na ilivyo desturi, wapo unadhani kwamba wewe ni shujaa ama unamjua mtu ambaye unadhani ni shujaa tosha, basi usisite kuwasiliana nami. Barua pepe unaijua, sio? dsakali@standardmedia.co.ke. Shukran mtazamaji, na kutakia wakati mwema. Ilivyo desturi, God is ahead, never say die. Kwa heri.